So kulikuwa na some rumors chini ya maji tu tunazisikia ati oh, we na Trevor kuna vile hamko sawa. Kunaweza kuwa
Noma tena zaidi ambazo bila shaka watu wengi wanatamani kusikia saa pahali walipo. Na ukitazama hapa tuko na the only Mungai Eve, na by the way tunapiga story naye leo hii atuweze kutuambia mbona alifikiria kuweka pale Mungai Eve Media, mambo kama hayo pale, na bila shaka muhimu zaidi ni kufahamu ya kwamba nini imemleta hapa siku ya leo. Naam, mambo vipi?
Poa sana.
Uko aje?
Thank you so much, guys, for coming. Of course, I'm here to celebrate Pre-Madaraka. This is my second time coming to host here at La Viva. We have a good relationship with the management. That's why waliniita nikaamua, why not, let's celebrate Madaraka in style.
Aha. Wow.
You asked a question about Mungai Eve Media.
Yeah. Media.
Of course, Mungai Eve, as I said since the beginning, it's a media company.
Yeah.
It's not like, of course, me as an individual, Mungai Eve is a brand, but the reason and to why you saw the Mungai Eve Media, it's because we are recruiting more interviewers. You've seen several that are working there, and me as well with exclusive interviews. That's why ili mtu akiona maybe wewe una interview, just an example, pale hata feel like sijaona Eve, ataelewa this is more of like a media company with different people doing the job. Yeah.
Unajua kabla kwanza ukatizie, watu wengi pia walikuwa wanataka kujua maybe umeandika media kwa sababu unataka kuipeleka online pale. Aha.
Kupeleka online in terms of?
Ikwe, oh, I mean ikwe live pale mainstream pale.
Okay, I wouldn't call it a mainstream, but now maybe the similarity is we are recruiting more and more interviewers. What people don't know, Mungai Eve as a company has so many people that works pale, ni venye pengine hamwaoni. For us to be able to like air over 15 videos on Facebook, YouTube pia, it takes a lot of people. Right now our team composed of like 15 people na inaendelea ikigrow.
Wow.
So basically it's not a mainstream media, it's an online media, but it's a platform that even the upcoming creators wenye wanataka kazi, they can be able to come there for intern, they can be able to come and showcase their skills.
Aha. Wow, nice.
Yeah.
Mimi naitwa MC Josh kutoka Fagilia TV Mungai Eve. So niko na swali, nikikuangalia naona uko smart by the way. So labda utuambie nani amekuvalisha?
Okay, I normally work with a stylist. She's called Joanne. We've worked for quite some time. Joanne Stylist pale Instagram. But of course, whatever I've worn today, the shoes, I've had them for quite some time. But for the shirt, I got it from Zara, and then the top, I got it from her. Yeah.
Mungai Eve, it's a pleasure meeting you again. Now, kumekuwa na issues kwa industry since you came up. Kumekuwa na watu wengi wenye wamekuwa wakikufight, of course. Kulikuwa na manzi wa Kibera, kukakuja na watu wengine. So mi nataka tu ueleze watu like how have you managed to like fix hawa wasee na kuwaambia like you are here to stay na utoki.
By just continuing with my job and doing it the best way I can. I think that is the best way to kuonyesha mtu wewe, as long as you talk me, I'll just continue with my job.
Yeah, okay, na nilikuwa nasikia zamani MC Joshua akisema ati because now you've changed to Mungai Eve Media and you have many other people working, face yako haionekani pale sana. So kulikuwa na some rumors chini ya maji tu tunazisikia ati oh, we na Trevor kuna vile hamko sawa. Kunaweza.